Wakati na sahihi, utulie pale ulipo ili nimwombe Mungu kwa ajili ya jioni hii. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mfalme mtakatifu mkuu, wewe ambaye ni baba yetu na ni Mungu wetu mwema, tumerudi tena miguuni pako kwa ajili ya kuhitaji neema. Tunatamani useme na sisi tena. Tuna kiu, tuna njaa, tunatamani kula na kunywa mezani pako. Wewe ni baba yetu na unatupenda, ndio maana unatuelekeza mahali sahihi panapoweza kuweka usalama wa maisha yetu. Na sisi tunaamini Bwana, unaposema na sisi tunakusikia, na tuko tayari Bwana kufanya kile unachokitaka tukifanye. Asante Roho Mtakatifu pamoja nasi kutusaidia kuyafanya yale yote ambayo tumejifunza, ili Bwana tukaweze kuwa hai katika mafundisho na katika uhalisia wa ukweli unaotuambia Bwana. Asante kwa mama huyu, kwa kijana wa kike na wa kiume, Baba, na yeye pia Mungu kamguse na kumtia nguvu kila anayesikia. Na mahali hapa Mungu utaona wema wako na fadhili zako. Karibu kwa kila moja moja, msikilizaji na mtazamaji, uweze kumpa neema na kibali cha kuguswa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninawapenda sana. Ninawapenda wale wanaompenda Kristo pekee. Jamani, amina. Mungu yeye anawapenda wote, ila mimi nawapenda pekee wale wanaompenda Kristo. Kama umpendi Kristo, tunachangana. Jamani, amina. Wangapi wananifahamu? Wow. Wangapi wamewahi kuniona? Barikiwe sana. Ila kimwili kweli hatujawahi kuonana, lakini kiroho siku zote tuko pamoja. Yesu yule yule ndiye aliye ndani mwangu. Kile unachokifanya siku zote, wewe uliyeokoka, ndicho na mimi nafanya na ndicho nilichoagizwa. Jamani, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninayo furaha kubwa mchana wa leo. Wangapi wanaweza kunikumbusha ujumbe tuliokuwa nao asubuhi? Namwona mama hapa amenyosha mkono. Yes. Ujumbe tulikuwa nao asubuhi. Agano la Mungu kutembea na mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumezungumza mambo mengi juu ya habari ya Adam na Eva, tukazungumza habari za Nuhu, tukazungumza habari za Abraham na mtoto wake Isaka, tukazungumza habari za mkataba wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nilikuwa nimebakiza kipande kidogo cha kuhitimisha. Sasa naomba nihitimishe kabla sijamia kwenye somo la jioni ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, amina. Huu mchoro tunauona sote, wale wana mahesabu, wachoraji wa grafu. Kama ulikimbia hesabu shuleni, sasa imekukuta kanisani. Hesabu ikwepi popote. Jamani, amina. Kwenye maisha kila siku ni hesabu. Haleluya. Wale walioenda sekondari, nafikiri walipofika kidato cha tatu walikutana na hizi curve, si ndio? Yale ma function. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizi hesabu ametufundisha mtumishi wa Mungu na mtume wa Kristo Mathayo. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo tuziangalie hizi hesabu. Kama tunavyofahamu, Mathayo alikuwa mtoza ushuru, si ndio? Na watoza ushuru wa kizazi cha leo ni wale maafisa wa TRA. Jamani, amina. Huwezi kuwa afisa wa TRA ujue hesabu, lazima uwe umesoma uchumi. Sasa wewe ni afisa wa TRA ya mbinguni. Jamani, amina. Mathayo alitufundisha kwa lugha ya hesabu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 17.
1:17 anasema, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi
Ndiyo. Vizazi vyote tangu Ibrahimu hata kufikia Daudi
ni vizazi 14.
vilikuwa ni vizazi 14, alipata kuvihesabu.
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli
Na tangu utawala wa Daudi hadi kupelekwa uhamishoni
ni vizazi 14.
Mathayo alivihesabu akakuta ni vizazi 14.
Na tangu ule uhamisho wa Babeli
Na kutokea kule uhamishoni kwenye mateso
hata Kristo
hadi ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo
ni vizazi 14.
ni vizazi 14. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa nini Abrahamu na kwa nini hitimisho ni Kristo? Nani anaweza kanijibu hilo swali? Nazungumza na wasomaji wa Biblia. Kwa nini Ibrahimu aliyepewa agano na Mungu la kutembea na mwanadamu, alafu kwa nini Kristo ambaye ndiye aliyekuja kutolewa kafara ili kuiondoa rahana na kulikamilisha agano la Mungu? Jamani, amina. Hii ina maana kwamba Abrahamu alifunga mkataba, Kristo alikuja kukamilisha agano. Mnaona huu mchoro jinsi ulivyokaa, unaonesha incha za chanya kwamba kuanzia hapa katikati ni kitovu, ni mahali pa sufuri. Bwana sifiwe. Hii karatasi hapa itawazungukia. Ni mahali pa kitovu, mahali kila kitu kinaanza. Na hapa mwanzo unaona tumemwandika Abraham kwamba Abraham ndiye ameanzisha safari ya kutembea na Mungu. Kupitia Ibrahim sisi sote tutamwona Mungu. Maana Biblia inasema Ibrahim maanake Mungu ni wa wote, na kupitia yeye tutamwona Bwana. Jamani, amina. Haleluya. Sasa kuanzia kwa hapa kwa Ibrahim vizazi vilianza kuongezeka, na waliishi kwa kuitii sheria, na walimwelewa Ibrahim kama ni mtu aliyetumwa na Mungu kwa ajili yao, hadi kufika utawala wa Daudi ulipoanza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwa hesabu ya Mathayo kwamba kuanzia kwenye vile vizazi vilivyoanza kutembea na Abrahamu hadi kufika utawala wa Daudi ilikuwa ni miaka 14, vizazi 14. Kwa maana kwamba vizazi vilivyotoka kwa Ibrahimu mpaka kwa Daudi utawala kuanza ni vizazi 7. Sawa? Na vizazi vilivyoanza anguko hadi kupitiliza kwa agano ni vizazi vingine 7. Maana jumla vizazi 14 kati ya utawala wa Ibrahim pamoja na Daudi. Kuna mtu ananielewa hapo? Hizi ni hesabu mzee. Yaani hapa hii sio jiografia wala sio Kiswahili. Hii ni hesabu hii. Haleluya. Nataka siku moja uende kuhubiri Injili. Wale wanaofikiri wamesoma sana. Hawa. Si wanasema wamesoma sana eh? Hawa. Mmeshawaelewa? Wanasema watu wao wamesoma hadi wakapembwa hadi huko. Sasa uwaletee kitu cha hivi. Waelewe kwamba hata kusoma bado hawajasoma. Jamani, amina. Sasa wakati wa utawala wa Abrahamu kuelekea kwa Daudi, watu walimheshimu Mungu. Watu waliishi maisha matakatifu. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu anahubiria Injili mahali hapa, mnaitii na kuisikiliza, mnaenenda kadri ya kusudi la Bwana lilivyo, hata mnapata kuja hekaluni kumwabudu Bwana. Ndivyo ilivyokuwa katika kipindi hiki. Sasa changamoto ya mwanadamu inakuja. Mwanadamu akila na kushiba usahau njaa. Kuna watu hapa kabla hawajafika mahali hapa walikuwa wameangushwa na mapepo. Mtumishi wa Mungu alipowaombea wakafunguliwa, wakayaonya maisha yasiyo na mateso kwa njia ya wokovu. Sasa wamesahau kama kuokoka kwao ilitokea mateso kwanza, wanataka kuyarudia yale mateso. Unakuta mtu huyo ndiye msengenyaji namba moja, ameshasahau kama alikuwa amenigwa na jini ile siku ile naokoka. Huyo ndiye anakwepa ibadani, unamleta kanisani kwa manati, amesahau wachawi walitaka kumla nyama yake. Yesu atusaidie. Watu hao walifika tu wakasahau. Anguko likishaingia mlangoni alikuachi mpaka umetubia. Yesu atusaidie. Kizazi kile sasa kikaishi katika utawala wa Daudi, wana mamlaka kila kitu, wakaanza kuanguka taratibu mpaka wakafika kwenye mkataba, vile vifungu vya Mungu wakaanza kuvivunja. Haleluya! Unaona mstari unaokwenda moja kwa moja, mshale huu kutoka kwa Ibrahim. Huu mshale unatafsiri hili ndilo agano, kwa maana kwamba agano la Mungu alibadiliki. Agano la Mungu alipindishi, alipandi wala alishuki, liko pale pale. Utakwenda, utarudi, utalikuta pale pale. Mungu aliyekwambia nitakuokoa, Nitakuponya na magonjwa yote, nitakuepusha na hatari zote. Huyo ndiye Mungu ambaye hata leo bado yuko pamoja na wewe. Hawezi kukuacha, hawezi kubadilisha kauli yake. Ahadi zote alizokuahidi lazima zitatimia. Jamani, amina. Walipoanguka wakashuka, wakafika kwenye vifungu vya mkataba. Hapa nabii Isaya akawaambia, fungua kitabu cha Isaya 65. Haleluya. Siku hizi ni kama sitembei na Biblia. Jamani, amina. Mimi Biblia yangu sasa hivi nimeanza kukaa nayo kichwani. Sitaki shetani aje kuninyang'anya. Jamani, amina. Kuna siku nyumba itaungua, vitabu vyote vitaungua, vitakuwepo. Na wakati huo dunia yote imeisha, umebaki peke yako. Na hujasoma neno. Mstari hata mmoja kichwani haumo. Utakuwa mgeni wa nani? Anzia ule mstari wa 3.
Watu wanikasirishao
Watu wanikasirisha
mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao
mbele za uso wangu, wakitoa dhabihu katika bustani zao
na kufukiza uvumba
na kufukiza uvumba juu ya matofali,
juu ya matofali, waketio kati ya makaburi
waketio katika makaburi
na kulala katika mahali pao pa siri,
na kulala mahali pao pasiri,
walao nyama ya nguruwe
walao nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu
na mchuzi wa vitu vichukizavyo
vichukizavyo huu katika vyombo vyao.
hu katika vyombo vyao.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu hao
Watu wa namna hiyo
ni moshi puani mwangu,
ni moshi puani mwangu,
moto uwakao mchana kutwa.
moto wakao mchana kutwa.
Tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu.
Tazama, hata ukiishi hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu leo mnajigamba kwamba ninyi mmeokoka kuliko watu wengine, si ndio? Tena wengine hamwasalimii Bwana Yesu asifiwe kwa sababu mmejimilikisha wokovu wa Kristo. Yaani hamna utofauti na wale Wayahudi waliosema Ukristo ni wa Wayahudi, hautaki kuvuka nje ya mipaka ya nini? Ya Uyahudi. Lakini akaja mwanaume Paulo, akaja mwanaume Stefano, wakavusha Ukristo hadi nje ya mipaka ya Uyahudi. Watu hao wakajisifu sana kwamba tunaye Daudi, sisi ndio kila kitu, hata tusipoabudu hamna chochote, Daudi anatosha. Mungu akasema, kama mwezi kuniabudu, ninawatupa uhamishoni. Taifa lile likaangamia, wana wa Israeli wakapelekwa utumwani katika vizazi 7 vya mwanzoni. Mateso yakawa makubwa hadi uhamishoni. Vizazi 7 vilivyosalia vikamlilia Bwana, Baba, hatukujua, Baba, tunateseka, njaa inatua, mateso ni makubwa. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mimi nataka leo tuizungumze Biblia. Jamani, amen. Nataka tulizungumze neno. Liache neno lizungumze. Ndicho ninachotaka tufanye mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Walipomlilia Bwana, Yeremia akatoa unabii. Haleluya. Yeremia 33. 33:3.
33:3
33:3.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu msiyojua.
magumu usiyoyajua.
Sikiliza, watoto wa Mungu katika utumwa, katika mateso na taabu, wakaelewa, wakalinganisha neema waliokuwa nayo kipindi kile cha utawala wa Daudi, na wakaangalia mateso walionayo huku uhamishoni, wakasema haiwezekani, tuweze kuvumilia. Jamani, amina, watumishi wa Mungu, leo hii uko ndani ya neema, unatembea katika wokovu. Siku kiacha wokovu ukalikimbia kanisa kwa sababu kuna michango kanisani, ukalikimbia kanisa kwa sababu shemasi mmoja alikwambia hiyo nguo usivae, inaharibisha jina la Kristo. Ukaliacha kanisa kwa sababu mzee wa kanisa amekwambia ushuhuda wako nalichafua kanisa huko uraiani.
Kwamba mimi ananifuatilia yeye ni nani, na wakati anachokwambia ni cha kukusaidia roho yako, ukaliacha kanisa, ukaikimbia madhabahu. Sikia, iko siku taria na usipate mtu kukusaidia. Hao wazee wa kanisa wanaokufuata wakakwambia aliyeokoka vaagi namna hii, wanaiponya roho yako. Hao watu ni wakupenda sana. Biblia inasema kwa sababu nawapenda ndio maana nawaonya na kuwarudi. Jamani, amina. Lazima uwe na mtu wa kukuonya. Ngoja niwaambie ukweli, mimi mwenyewe si ni mchungaji. Kuna mahali na mimi nafika adabu inanikaa, nahitaji kula chakula cha mwenyewe. Mbele ya askofu wangu anasema mchungaji, tena akisema piga magoti ni fasta, nimeshashuka kwa sababu nahitaji kutengenezwa. Lazima ujitengenezee mtu atakaye kuadabisha. Si kama tunaelewana? Kama ni mama, lazima ukubali mumeo akupe maelekezo. Kama ni mtoto, lazima ukubali wazazi wako wakupe maelekezo. Haleluya! Wewe uliyeokoka ndani ya nyumba ya Bwana, lazima uruhusu watumishi wa Mungu walioinuliwa kwa ajili ya kuichunga roho yako wakuadabishe. Walipolia, nabii Yeremia akatoa nabii, kwa kuwa mpo, endelea kumwita Bwana. Kikao mbinguni wakakaa, tumtume nani? Maana kilio ni kikuu. Bwana Yesu aliye mwanaume, shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Akasema nitume mimi, nitume mimi. Jamani, amen. Yesu mwenyewe akaja. Anapokuja Kristo akuja kwa ajili ya jambo jingine, alikuja kulitimiza agano, alikuja kukamilisha agano. Ndiyo maana safari ya kizazi hiki ambacho ni cha 14 kinafika kwa Kristo. Baada ya Kristo kufika, ndipo agano likarudishwa barabarani, maana agano la kale lilikuwa limeanza kupoteza mwelekeo. Akalitengeneza agano jipya lililorekebishwa sawasawa, akatoa namna kanisa litakiwa litembee, akalijenga kanisa ndani ya siku 3, akaijenga imani juu ya mitume na manabii wake, na akasema kuanzia sasa kila atakayesikia mitume hawa na asikie aelewe kwamba ni mbingu zinasema. Ndiyo maana akamfanya Petro kuwa kanisa, kuwa mwamba ambako kanisa litajengwa. Jamani, amina, watumishi wa Mungu, kuna mtu ananielewa? Haleluya. Niko nahubiri injili ya nyakati za mwisho mimi. Sihubiri injili ya kukurudisha nyuma. Yesu anarudi. Haijalishi uko unafanya nini, haijalishi hujatubia dhambi gani. Nataka nikupe taarifa jioni ya leo, Yesu anarudi. Amini usiamini, taka usitake, Yesu anakuja. Dalili zimekamilika. Jamani, amina. Kanisa liko linateswa, dhambi imekuwa kubwa. Sasa hivi tuna watumishi wa Mungu ambaye anazini asubuhi, jioni anakwenda kanisani, alafu haoni shida. Tuna watumishi leo ambaye huko majumbani, kama ni mama ni mzigo kwa mume, kama ni baba ni mzigo kwa mama, alafu anakuja kanisani anaimba na haleluya, haleluya. Mwimbaji mmoja akasema ibada njema huanzia nyumbani. Kuna watu leo wamefika mahali hapa hata wasemezani. Rafiki yangu mmoja akaniambia, ukikuta mke na mume wanazungumza wanacheka, elewa kwamba huyo sio mume na mke. Ila ukikuta wamekaa pamoja wote wamenuna hivi, utaelewa kwamba hiyo ni ndoa, hapo ni mke na mume. Ndio tulikofika. Bwana tusaidie. Imefika mahali mama anaona aibu kumtambulisha mmewe, baba anaona aibu kumtambulisha mkewe. Unajua ni nini? Upagani umeingia kanisani, upendo umepoa. Kwa nini Yesu asije? Haleluya! Afadhali Yesu aje tukingali bado tuna wokovu tulio nao leo. Agano lilipoanza kutembea, Mungu akajifunua. Mimi ndiye Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wa Eliya, Ndiye Mungu wa Isaka, ndiye Mungu baba yenu niliyewaumba. Kwa hiyo nataka ujue kitu gani kwenye mchoro? Ni kwamba tangu Abrahamu hadi kuja kwa Kristo, agano la Mungu bado halijabadilika. Injili ambayo mchungaji alikuhubiria kwamba kama ukiokoka leo utabarikiwa, hata kama hujabarikiwa sasa hivi, ile ahadi iko pale pale, baraka zako zipo, ni vile tu wewe bado hujaokoka. Uliongozwa sala toba. Kuongozwa sala toba na kuokoka ni vitu vitofauti. Kufunga mkataba na kuheshimu mkataba ni vitu vitofauti. Jamani, amina. Ile sala ya toba ni mkataba kati yako wewe na mbingu, lakini kuyaishi yale masharti ya mkataba ni kitu kingine tofauti. Hii karatasi naomba itapita tu, itazunguka, tutaangalia pale ambapo kitakuchanganya, utamuuliza mchungaji wako akufafanulie, kwa sababu huyu amesoma theolojia na anaelewa kila kitu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sasa katika mazingira kama haya, hapo nilikuwa nahitimisha yote niliyozungumza kuanzia asubuhi mpaka muda huu, yako kwenye hiyo karatasi. Agano limeanza na Abrahamu, alafu linahitimishwa na Kristo, ambaye Kristo yeye ametuachia Roho Mtakatifu tukayashike yote aliyotufundisha na tukayaishi yaliyo mapenzi yake. Sasa baada ya kusema hayo, niingie kwenye somo jingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama umekubali ule mkataba na masharti yake, yako mambo ya msingi ya kufanya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mtu aliyekubali mkataba amefananishwa na mtu aliyeokoka tangu siku hiyo. Kwa hiyo leo mimi nawajumuisha kama watu waliookoka kuanzia leo. Jamani, amina. Sasa yako maisha ambayo mtu aliyeokoka imempaseni kuyaishi. Sijui kama tunaelewa na watumishi wa Mungu. Haleluya. Hii Mungu akubaliane na wewe mtembee pamoja. Ni lazima baada ya wokovu yatokee baadhi ya mambo. Mtu mmoja asome kitabu cha Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 15 na niende kuomba.
Efeso 5:15, Biblia inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
sio kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima.
bali kama watu wenye hekima. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, nina kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya wema wako na uzuri wako. Wewe ni mtakatifu na vyote vilivyotokana wewe ni vitakatifu. Watoto wako tumefundishwa juu ya habari ya agano na tuko tayari kutembea katika agano lako liloanzia kwa Ibrahimu likakamilishwa na Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, sasa ni wakati tunaelekea kujifunza nini tufanye na tuweje ili Bwana tupate kupendeza ukatembee pamoja nasi. Mungu mwenye nguvu, niweke neno lako ndani ya kinywa changu, nami Bwana nitumie kama chombo na spika yako e Bwana, niseme jambo kwa ajili ya watoto wako wao walioko mahali hapa na walioko nje wanaopita. Bwana Mungu, anza nasi, endelea nasi, hata maliza nasi Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila nafsi iliyo hai na iseme amen. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Baada ya kuokoka, yako mambo Mkristo unapaswa kuyaishi. Namba moja, unatakiwa kuanza kuishi maisha matakatifu. Jamani, amina. Maisha matakatifu yanamaanisha ucha Mungu. Maisha matakatifu yanamaanisha kuishi katika kusudi la Mungu. Kwa nini uishi maisha matakatifu? Ni kwa sababu huyu Bwana Mungu uliyemfuata, ambaye umeruhusu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye desturi yake ni mtakatifu. Ukisikia watu ambao ni miamba ya imani, wao wamejitambua, wao wameamini, maisha matakatifu ndiyo ushindi wao. Maisha matakatifu yahusiani na dhambi. Mungu wetu aliye hai katika Kristo Yesu ni mtakatifu sana, na ili tuweze kutembea naye, ili tuweze kuhusiana naye, Ili tuweze kushirikiana naye, ni lazima nasi tuishi hayo maisha yaliyo matakatifu. Nje ya hapo, Mungu hawezi kuwa tayari kutembea na sisi. Lazima tujifunze utakatifu. Pasipo utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Jamani, amina. Hatuwezi kuona udhihirisho wake, wala hatuwezi kukutana naye kwa lolote, na hata msaada wa Mungu kwenye maisha yetu hatuwezi kuupata. Mungu anafanya kazi na walio watakatifu. Neema ya wokovu mliopewa mahali hapa ni kwa sababu mnautafuta utakatifu kila anapoitwa leo. Kama hujaanza kutafuta utakatifu, anza leo. Jamani, amina. Lakini pia maisha matakatifu yanampa Mungu nafasi, yanamruhusu Mungu aje kukutawala wewe. Haleluya. Mtu anaposhiriki dhambi, manake anamwambia Mungu, tafadhali usinikaribie. Lakini ukiyaishi maisha matakatifu, tafsiri yako anamwambia Mungu, njoo kwangu mimi nimekufanania. Haleluya. Mtu mmoja asome kitabu cha Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Kwa hiyo lazima tuhakikishe utakatifu uwe ndio kipaumbele namba moja, kwa sababu tumeamua kuanza maisha mapya. Jamani, amina.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Kama yeye aliyewaita jinsi gani alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi weni watakatifu
ninyi nanyi kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa,
katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Wale ambao hawajasikia andiko vizuri, ni kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Bwana leo amekuita. Leo hii Bwana ameniita, na hajaniita tu, amenipa na mkataba, amenipa na agano kwamba anataka kutembea na mimi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndiyo ananiambia kama nimekubali kuitika wito wake ulio mkuu, imenipaseni na mimi sasa nikawe mtakatifu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Point namba 2. Kwa kuwa leo umekubali mkataba na agano la Mungu, ukubali kudumu katika kulisoma neno, kulitafakari na kulikiri na kukubali kuongozwa na neno la Mungu. Yaani hapa neno la Mungu sio kulisoma tu, ulisome, ulielewe na ulikiri kwamba ndivyo ilivyoandikwa, ni kweli, ni hakika na ni amina. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kuna watu wengi wamesoma neno wanalielewa kichwani. Hawa wenzetu hawa ni kweli wamesoma, lakini hilo neno hawajawahi kulikiri. Jamani, amina. Wanasoma Biblia wanaielewa. Biblia inawaambia kileo akiwafai wafalme, wao wanaongezea vitabu vyao vingine vya Makabayo, wanawejiwekea andiko linasema kunywa kidogo lakini usilewe, si ndio? Manake lile andiko linalosema kileo akiwafai wafalme, wamelisoma wamelielewa, lakini hawajalikubali. Sasa unaponiambia ninywe kidogo nisilewe, si ndio? Hiyo kidogo ina kipimo gani? Ni kijiko? Ni kikombe? Maana watu wanaoanzaga kunywa mwisho wake unakuta wamelewa. Kunywa lakini usilewe. Maana ile lakini usilewe ni marufuku kulewa, si ndio? Ni marufuku kulewa, kwamba ukilewa umemkosea Mungu. Sasa ili nisilewe ninywe kiasi gani? Chupa moja, kikombe, kijiko, kipi? Kiasi gani? Hapo wanapindisha. Ukweli ni kwamba usiguse pombe. Biblia inasema usionje, usinuse, wala usiguse pombe. Sasa neno la Mungu ulisome, neno la Mungu ulielewe, na neno la Mungu ulikiri. Ndio maana nikasema kama Umevaa kiatu cha 20,000, umevaa nguo ya 50,000, hauna Biblia 25,000, yaani wewe ni mpagani kama wapagani wengine. Jamani, amen. Biblia hii ndiyo kuna usalama wako. Biblia hii ndipo ziko baraka zako. Ukilijua neno utajua namna ya kuenenda na Mungu, utajua Mungu ni nini anataka, utajua usimame katika nafasi ipi, utajua ni nini ufanye hata kuifikia hatima ya maisha yako katika wokovu. Nje ya neno hakuna maisha. Unajua kwa nini neno? Neno ndiye Kristo, neno ndiyo uhai. Manake kama hakuna neno hakikufanyika kitu chochote. Utasoma kitabu cha Yohana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, utaona pale neno nguvu yake ilionayo, kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu mwenyewe. Pasipo hilo neno hakikufanyika kitu chochote. Sasa maisha yako unawekaje bila neno? Watoto na waleaje bila neno? Wamama, hatuwalindi waume zetu kwa kuangalia simu zao. Jamani, amina. Ukienda kuangalia simu ya mume unakuta ameandika matofali ya kuchoma, si ndio? Ukiangalia kwenye simu unakuta ameandika gereji ya pikipiki, mwingine ameandika oili chafu, si ndio majina? Lakini wewe unaitwa mke. Haleluya! Hawa wanaitwa matofali ya kuchoma, wanaitwa gereji ya pikipiki, wanaitwa oili chafu. Wewe uliyeheshimiwa unaitwa mke. Haleluya! Yaani wewe umeletwa ndani, upo wewe ndio mwenye mji, alafu unahangaika na simu. Humu kwenye simu kuna matofali ya kuchoma. Jamani, amen. Namna gani umlinde mume? Ni kwa kulisoma neno ukalielewa. Ukishalielewa ukalikiri, alafu ukamleta katika nguvu ya Bwana mwenyewe, ukamwambia Baba, huyu mume wangu namleta kwako, ulinipa wewe kwa jina la Yesu. Kila atakapotembea aone wengine wote ni mapapai, aone wengine ni miti, aone wengine ni mawe, isipokuwa mimi ndiye mkewe. Eva alipokuwa Edeni, tofauti na Adamu, vilivyokuwa vimebakia ilikuwa ni miti, mapapai, maembe na maparachichi. Jamani, amina. Na Adamu alipokuwa anazunguka anaona nguruwe, ngili, tofauti kwa upande wa binadamu alikuwa anaona Eva ndiye mwanamke. Na wewe ikawe hivyo. Kama ni mwanaume ukitembea Nyakanazi nzima, mke wako ndio muone binadamu wa jinsia ya kike, waliobakia wote ni mapapai, ni mawe, ni maembe, ni maparachichi. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni lazima ulisome neno. Neno litakupa ufahamu. Neno ndiyo taa ya miguu yako. Jamani, amina. Neno linatuambia hapo kwa vyote vilifanyika kwa neno la Mungu. Kumbe ndani ya neno ndiko kuna kila kitu ambacho tunakihitaji. Unahitaji chakula, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuinuliwa. Fuatisheni kanuni ya Mungu. Mungu alishaweka utaratibu wote mahali hapa. Haleluya. Ndiyo maana kila aliyeokoka anapaswa kudumu katika neno, kuhakikisha na kuwa na muda mwingi wa kusoma neno, kujifunza neno, kutafakari neno kila siku. Lipe neno nafasi. Sio naipangusa vumbi Jumapili peke yake kwa wale walionazo. Unapangusa na kitambaa Jumapili. Lakini kama inakaa mikono, mimi Biblia nimesafisha kutoka Muleba. Hii sijaikuta hapa. Hili ni gombo langu, natembea nayo. Ninaelewa nisipotembea na Biblia, msaada wangu utatoka wapi? Na nikiwa natembea nayo ninajidai baba. Yaani na uhakika ninajua hapa nilichobeba, hela zote ziko hapa, maisha yangu yote yako hapa, ndoa yangu iko hapa, watoto wangu wako hapa, kila kitu changu nakipata kwa neno. Haleluya! Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndio maana mpenda huyu Mungu aliyenipa neema nikayajua haya. Point namba 3. Ishi maombi, maisha ya maombi.
Kwa kuwa sasa umeitwa na Mungu na umeitika katika wito mkuu, anza maombi. Biblia inataja kuomboleza. Haleluya.
Amina.
Biblia inasema hata sasa bado hujaomba. Wangapi wanajua kuomba? 1, 2, 3, 4. Waliobakia mjui. Yale maombi yana viwango, si ndio? Kuna yale maombi ya Vodafasta. Yaani hapo unajifunika na shuka baba katika jina la Yesu. Amen. Unasingizia umechoka. Si ndio? Januari hadi Disemba. Mwaka wa kwanza hadi wa leo. Lakini kuna yale maombi vifurushi vya wiki. Maombi halisi ni yapi? Nazungumza na waombaji. Maombi halisi ni yapi? Yes.
Kuomba bila kukoma.
Kuomba bila kukoma. Lakini uwe na kiasi pia. Haleluya.
Amina.
Yesu anataja walau lisali kwamba hamkuwa nami walau hata lisali moja. Kwamba maombi ambayo anaweza kuyatambua walau angalau kuanza kwa lisali limoja. Lakini kuna wengine dakika 10 maneno yalishaisha, yuko na baraguza macho hivi, anazungusha kichwa, vya kuomba vimefanyaje? Vimeisha. Yaani hata ufanyeje, mtumishi wa Mungu anasema omba, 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 anageuza geuza, vya kuomba vishaisha. Haleluya! Maombi ndiyo mawasiliano kati yako na Mungu wako. Maombi ndiyo mtandao namba moja wa Mungu kukujua ulipo na wewe kujitambulisha mbele za Bwana. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka wa 13. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndio.
Basi ninyi salini,
Basi ninyi salini hivi.
Baba yetu
Nenda taratibu. Mnasikia Yesu anachotaka, anatuambia namna gani tusali.
Baba yetu uliye mbinguni,
Pale tunapewa vichwa, hiyo ni heading, ni title. Title ya kwanza nasema Baba yetu uliye mbinguni. Tafsiri yake ni kwamba kabla haujaomba ni lazima ujue ni baba yupi unaomba. Jamani, amina. Wako watu wengi leo wanaomba hawajui kama wanamwomba baba au hawajui kama wanamwomba mizimu. Lazima utaje Baba kwa jina la Yesu. Baba unayeishi, Jehova Adonai, Jehova Shama, Jehova Shaddai, Jehova Ebeneza, Jehova Tsidkenu. Na unataja majina ya Mungu. Mungu anajua kabisa mwanangu huyu ananijua hata kwa majina yangu. Jamani, amina. Maana yale majina ni majina ya kimaagano. Haleluya. Unaposema Jehova Shalom unamaanisha ni Mungu wa amani. Kwa lengo la kwamba unamuita Mungu wa amani ndiye aje. Unaposema Jehova, unaidhihirisha kwamba ndiye Mungu. Unaposema Jehova Adonai unamaanisha ndiye Mungu mkuu apitaye miungu yote. Mungu anaelewa kwamba huyu mtu ananielewa. Na hata atakapoaja kuomba anajua ananiomba mimi. Sasa kwa kuwa umetaja majina yake, naye anaitika, anatega sikio. Ehe, unasemaje? Endelea.
jina lako
Unaanza kumsifu Bwana. Jamani, amina. Ndiyo maana kabla hatujaanza chochote lazima tumsifu Bwana. Tumwambie wewe umetukuka, wewe ni wa kweli, umenitengeneza, umenibadilisha Baba, hivi nilivyo ni kwa neema yako. Hata sauti hii umenipa wewe. Unampa sifa Baba yako wa mbinguni, unatangaza ya kwamba yeye ametenda yote hayo. Unadhihirisha kwamba wewe si chochote isipokuwa Bwana wa majeshi ndiye astahiliye sifa na utukufu na adhabu. Mungu akitukuzwa anafurahi. Jamani, amina. Mungu katika sifa anakupeleka, anatuma makerubi wake, anatuma maserafi, unasafiri nao, unajikuta huko kwenye bubujiko zito katika vilindi vya moto. Amen. Unaanza kukiona kiti cha enzi hivi, yaani unamsifu Mungu mpaka unasikia unaelewa. Katika theolojia, mimi mwalimu wa chuo cha Biblia, katika theolojia tunafundisha kuna kitu kinaitwa vertical praising, si ndio? Yaani unamsifu Mungu katika viwango vya uelekeo wake.
Na sio kwenye kumsifu Mungu unaanza kuimbisha wimbo pamkanyaga shetani. Anayesifiwa ni Mungu. Sasa habari ya shetani inatoka wapi? Wewe unamsifu nani? Unajua kuna kumsifu Mungu na kucheza. Ushindwe Yesu, ushindwe shetani, shindwa, shindwa kabisa. Eti ni ibada ya kusifu. Jamani, amina. Lazima unapoanza kutaja sifa za Bwana, shetani akae mbali, mtagombana baadaye. Hapa ni kumsifu Jehova aishie milele. Wa kuabudiwa. Oh, yani unamuinua Mungu. Jamani, amina. Mpe sifa zake unazistahili.
Ufalme wako uje.
Unamwambia Bwana sasa njoo. Leta serikali yako, leta makerubi, leta maserafi, leta wenye uhai wanne, leta wazee 24, leta wajumbe wako, tuma wote, serikali yako ije mahali hapa. Bwana shuka na nguvu zako. Unajua kumwita Jehova shuke na nguvu zake, unaelewa kitakachotokea? Kama kuna mapepo, kama kuna agano, kama kuna kamba zimekufunga, vyote vinaondoka kwa sababu umekuja ufalme unaotisha kama nini. Na ndio maana tunaita ufalme wa Bwana uje. Yesu alitufundisha hivyo, anajua bila wingu la uwepo wa Mungu twafa, kwa sababu alijua shetani anayo nguvu pia. Lakini ukishaita ule ufalme wa Mungu kaja, chochote kile mko tayari kufanya. Na ndio maana kabla ibada lazima tuombe. Kwa nini tunaomba? Tunataka Mungu aje. Ndio maana TAG nawapenda. Mnasema miaka 13 ya uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mnazijua hizo nguvu zake? Hey! Zikishuka mahali hapa, nataka nikwambie itajulikana mbingu na mbichi. Huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo unaanza kuita ufalme wa Bwana katika mji wako. Kama unaombea nyumbani, kama uko kanisani, unaanza kuita ufalme wa Mungu uje hapa kanisani. Bwana sema nasi, Bwana nena nasi, Bwana tawala, Bwana furika mahali hapa. Hapa ni malango yako, wingu lako lidhihirike. Hapo hapo kama dakika 50 nakuja. Yaani ule mlolongo ambao tumeuanza hapo. Kwenye dakika 50 si nakaribia. Sasa unakosaje maombi kwenye dakika 10? Ha? Unaanza kubaraguza macho ndani ya dakika 3. Yesu atusaidie.
Mapenzi yako yatimizwe
Aha, unaanza kumwambia Bwana tawala, mahali hapa ni pako. Bwana ukiwa enzini mambo yote ni sawa sawa. Bwana ukiwa mahali hapa sitapungukiwa chochote. Tawala moyo wangu, tawala maisha yangu, furika Bwana. Hivi naomba unahubiri. Endelea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Endelea.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Unamwambia Bwana, wewe ni wa hapa duniani na mbinguni. Neno lako linasema mtanijengea nyumba gani? Maana mbinguni kuna kiti changu na duniani mahali pa kuweka miguu yangu. Unamwambia hapa ni wewe tu. Yesu atusaidie. Endelea kipengele kingine.
Utupe leo riziki yetu,
Unaanza kuomba baraka. Watoto wa Mungu leo hamjabarikiwa kwa sababu hamjaomba baraka. Ni kweli tulishabarikiwa kupitia Ibrahimu, si ndio? Kwamba tutamiliki milango ya adui zetu, lakini lazima umwambie Mungu niko mahali hapa, kwa sababu anataka kuachia baraka kwa kuoni, si ndio? Ni lazima utamke, Baba, niko mahali hapa, waniona katika unyonge wangu, nimefungua kiduka changu, sioni wateja. Baba, sina hata maono kabisa, yaani nimezubazubaa kama mwenda wazimu. Nipe hata maono leo kwa jina la Yesu, ili kesho walau nianze kupanda sukuma wiki, kuanzia hapo nipate na mtaji. Mwambie Bwana, omba baraka. Bwana anabariki kazi za mikono yako. Omba baraka kwa kumaanisha. Mungu aachilie baraka za viwango vikubwa. Ninyi ni watoto wa mtu anayemiliki kila kitu. Unaliaje shida kila siku? Ndiyo maana nimesema mwanzo kwamba kuna mambo mengine hayajatokea kwako ni kwa sababu hujasimama kwenye zamu yako, haujasimama kuomba. Biblia inasema hata sasa bado haujaomba.
utusamehe deni zetu.
Baada ya kuomba baraka, inabidi uanze msamaha. Kuna watu leo mmebeba watu vifuani mwenu. Nimekusamehe lakini sitasahau. Nimekusamehe lakini utaonwa na Mungu.
Huo sio msamaha. Huo sio msamaha. Si ajabu na hapo kuna watu wanachukiana. Yamkini mko kanisa moja mwezi kutembeleana, au mkikutana njiani mnakwepana. Wewe Simoni huyo unakwepa, unapita njia nyingine. Yamkini ni mpendwa mwenzio. Kisa mlipokuwa kanisani ulimwambia hiyo nguo ni ya kikaba, sio mtu aliyeokoka, ibadilishe. Tena ukamfokea, sema ya kumbe sitakusalimia tena, ukaondoka na kiburi chako. Kuna watu leo kabla mjaokoka mlitendeana mambo mabaya, ghafla mmekutana kanisani hamwezi kusalimiana. Wewe hujaokoka. Sasa kwenye sala ya kila siku, kwenye maombi ya kila siku, ni lazima unataka utaki utangaze msamaha kwa wote waliokukosea. Mwambie Bwana, ninawasamehe wote, ninatangaza msamaha wote walionikosea, niliowabaini na ambao sikuwabaini, walionisengenya bila kuwepo kwenye vikao vyao, ninatamka msamaha kwao kwa jina la Yesu. Na uongezee useme, ninawasamehe kwa sababu na mimi ni mtenda dhambi, nahitaji msamaha, maana imeandikwa, samehe saba mara 70, ndipo na ninyi mtapata kusamehewa. Lazima utangaze msamaha, na lazima pia muombe Bwana kusamehe yako makosa umeyafanya, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Na mengine, kuna wakati mwingine unafikiri uyatendayo ni sahihi, kumbe ndio umeshakosea. Lazima mwambie Bwana, kuna mahali nilifikiri niko sawa na mapenzi yako, kumbe sikujua kama nakosea. Bwana nisamehe leo. Lazima uende mbele za Bwana kuomba msamaha. Lazima uende mbele za Bwana kwa toba. Biblia inasema ukisema hauna dhambi wajidanganya wewe. Kila siku tunaishi kwenye makosa. Haleluya. Hapa hatujafika kwenye kama lisali moja hivi. Sasa maneno ya kuomba yanaishaje ndani ya dakika 5? Ni kwa sababu ulikuwa hujajua uombeje. Sasa leo nakupeleka penyewe. Kuanzia leo nataka kuona badiliko. Nitakuwa nampigia mchungaji, vipi wanaomba masaa mangapi? Haleluya. Miamba ya imani naomba kuanzia masaa 3, 4, 5. Ndipo taziona mbingu. Kama nataka imani ya viwango vya juu, lazima utofautiane na wengine. Lazima uonekane katika kutafuta uso wa Mungu. Endelea kitu kingine.
Kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu,
Oh, kama ambavyo na sisi tunavyowasamehe wengine. Endelea.
na usitutie majaribuni.
Sasa baada ya yote hayo, anza kumwambia Mungu, tazama huko nje kuna dubu na simba, kuna maadui wameniwinda, wanataka kuniangamiza, kuna mitego mingine wamenitegea, sina ufahamu wa kuitegua. Bwana wangu, ninajua upo. Yesu Kristo ndiye mtetezi wangu, naomba nitangulie kila majaribu, kila matego niliyotegewa, na yategua kabla sijatoka kwangu, na yategua nikiwa kanisani, kwa jina la Yesu, niepushe na yule mwovu. Hivi unajua usiku kucha wachawi nao wanazunguka majumba yetu, mnalielewa hilo? Alafu wewe unaamka kama ngiri, kama digidigi, unaondoka pum. Kumbe hapo mlangoni waliacha kimbora usiku, na unaondoka una ulinzi wa Mungu, yataacha kukutengeneza. Unaenda kule maofisini, kumbe kuna mtu ameshakutegeshea ile sore ya kiatu. Unafika mbele ya bosi wako, anakuona kama takataka. Kwenye ndoa liko jini laitwa jini za Babnat. Niwapeleke kidogo kwenye elimu ya kuzimu. Lile jini likirushwa kwenye familia yako, siku hiyo lazima zichapwe ngumi, hata kama tutazipata taarifa zake, hata huko chumbani ngumi zitapigwa. Sio kama tunaelewana. Kuna roho nyingine inaitwa roho ya kuku wa masampara. Haleluya. Wangapi wanafahamu kuku wa masampara? Kuku wa masampara. Kuna kakuku fulani kanakuwa na manyoya yametapakaa hivi. Sio kama tumeelewana? Sasa ile roho ikivutwa kwenye ile kuku wa masampara, hata kama ni hapa kanisani, mtaanza majungu ninyi wenyewe. Yu, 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 yu. Mwisho wa siku kanisa litasambaratika. Kama ni kwenye familia ndio kabisa na taraka inatoka. Sio kama tunaelewana? Mitego ya shetani ni mingi, tena mingi usiyoijua wewe. Kuku wa masampara ulikuwa unamjua? Si yupo siko kazini. Wewe unafikiri waganga wa kienyeji wanatumia nini? Kuna roho nyingine inaitwa roho ya kunguru. Mkiona watu wanaiba ule wizi wa ovyo ovyo, yaani anaiba mpaka anafika tu anajibia yeye mwenyewe.
Huyu amerushiwa roho ya kunguru ili aibe chochote hata kama ana faida nacho. Watoto wenu wamerushiwa hizo roho. Sasa usipoomba ili Mungu ahusike kutegua matego mengine ambayo una ufahamu nayo, nani atakuwa msaada kwako? Alafu unaomba Baba, katika jina la Yesu naenda nini na mtunze kwa jina la Yesu, amina. Umeishi hapo. Wafa. Ndio maana mambo yenu mengi yameharibiwa. Uchawi wa siku za leo hawakurogi kukula nyama, wanakuroga kukuharibia maisha, ili ukawe na maisha machafu, ili ukaonekane kituko, ili ukose kukubalika, kila mtu akukatae. Huo ndio uchawi wa kisasa. Na sasa hivi Freemason imeongezeka, inatafuta nyota kwa kasi. Yaani wakiona una nyota fulani hivi akauongozi, hata kama ni shemasi, wanaidabua. Si auombi. Haleluya. Yesu apewe sifa. Endelea.
Lakini utuokoe na yule mwovu,
Utuokoe na yule mwovu. Endelea.
kwa kuwa ufalme ni wako.
Baada ya maombi yote sasa unamrudishia Mungu utukufu wake tena. Ufalme wako ni wako. Ukimaliza unagonga muhuri unaoitwa amina. Amina ni neno la Kiyunani lenye tafsiri ya kwamba na iwe. Yote niliyoomba na itimie. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna siku watu walinisonga nikiwa kwenye huduma yangu. Tumemaliza. Walinitesa sana. Wakawa ni watu wa kuninenea maneno mabaya. Mimi nikichafuka madhabahuni nafanyaga vitu vya ajabu. Oh, usiombe kutana mimi nikiwa nimechafuka katika ulimwengu wa roho. Nikamwambia Bwana, umenipa mamlaka kufunga duniani na kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Lakini vivyo hivyo naye mamlaka ya kufungua. Nikamwambia Bwana, mapepo yote ambayo nimekuwa nikikemea, nikiambia rudi kuzimu, leo hii kwa mamlaka ulionipa nayafungulia. Funguka mapepo yote, funguka majini yote, funguka mizimu yote, nenda kawavagae mmoja baada ya mwingine anayelitesa kanisa hili kwa jina la Yesu. Na nikimalizaga kuomba siku hiyo watu watajazana wiki inayofuata. Watu wanakuja wameletwa msobe msobe, mapepo yamewapagaa. Hapo wazee wa kanisa nishawaambia jipange, kuzimu hapa inaenda kutandika watu. Analetwa na mtu ambaye humtegemei. Unabandika mkono, anafunguliwa. Kaa hapa afu uwe na adabu. Maisha yanaendelea. Jamani, amina. Hiyo ndio raha ya kuomba. Hayo ndio marupurupu ya waombaji. Tunaamua chochote, tunabatilisha chochote kwa njia ya maombi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo baada ya kutembea na agano la Mungu, ni lazima ukubali kuwa mwana maombi, a prayer warrior. Lazima uombe hadi kuomboleza, ndiyo msaada pekee. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Unajua hii siri ikifika kwa mtu anayeelewa kutumia maana ya nguvu ya maombi, atakufanya apendavyo. Huyu mchungaji wenu anawaonea huruma, anawapenda sana. Ni maneno mangapi mnamsema mengine mabaya? Aanze kuomba? Aanze. Sasa acha. Usirudie tena. Kama kuna kaneno kwa nakarusha kwa mchungaji, kuanzia leo ukome kwa jina la Yesu. Vinginevyo atazibulia mapepo yote aliyowahi kuyarudisha kuzimu. Hey, sijui utakuwa mgeni wa nani. Hivi ni mangapi? Eti mchungaji, yanahesabika. Si umeyatoka mengi. Ukaambia usirudi tena, rudi kuzimu. Sasa siku moja uje wasibulie, warushie wale wanaokurushia maneno mabaya. Siku moja nikakuta mchungaji mmoja analia. Nasema kuna mshirika mmoja kanisani ameninukia. Akasema nawaambie mchungaji wenu amejiunga Freemason. Akasema mimi nikifikaga pale huwa kuna kajiwe pale huwa nakakanyaga hapo kwa sababu sijaweka ngazi vizuri. Halafu nikikanyaga inabidi nisimike mguu wa kushoto niingie na mguu wa kulia. Sasa amemwambia angalie mchungaji kila kija lazima atangulize mguu wa kulia. Ndio sharti alilopewa. Sasa akashangaa siku moja anaingia, washirika wote wamemwangalia. Kweli wakaona mguu wa kulia. Kanisa likasambaratika. Alafu akawa anaondoka wamwambie tatizo. Mchungaji akawa analia, akaingia kwenye machozi, kaingia mlimani. Unajua sisi wachungaji hamna msiba ambao unaweza kuingia kwetu kama kuona mshirika wako uliyemwamini anaanguka.
Au wameacha kuja kanisani. Yaani mimi kwetu tunakuwa ni machozi mazito. Yaani mara mia nikapoteza mamilioni ya hela na sio mshirika niliyempata kwa machozi kuona naanguka. Yaani hata ukiona tunawafukuza watenda dhambi, sio kwamba tunapenda. Hakuna mzazi anaweza kumzaa mtoto afu akamgonga kwenye ukuta afe. Hayupo. Siku moja yuko kwenye maombi yule mchungaji, Mungu akamfunulia. Akamwambia, nenda kwa mshirika fulani umhoji yeye kwamba hivi kwa nini washirika wamepungua kanisani. Sasa alipoenda kumhoji mshirika alihisi sasa wameshamwambia, akafunguka yote. Adabu aliyompa akasema, unayemjua yeyote aliondoka hapa kanisani una jukumu la kwenda kumrudisha. Kukufukuza haitakutosha, nitakuongezea na mapepo juu. Aliwafuata moja. Lakini kwa nini hiyo? Ni kwa sababu alielewa mchungaji ni mwana maombi. Yule ukimchezea kaenda mbele za Bwana, mtu ambaye ana madhabahu ambako anakwenda anaweza kagalagala akazungumza akamlilia Bwana, tena anayemwita ni Bwana majeshi. Huyo mtu simchezee. Haleluya. Tuazimie twende kuomba. Vile ni vichwa alivyotufundisha Bwana Yesu. Na maombi mazuri ni yale mtu atakapofunga na kuomba. Kuna maombi mengine majibu hayawezi kutokea mpaka uombe maombi ya usiku wa manane. Maombi mazuri ni yale ya kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Unajua kwa nini saa 6 mpaka saa 9? Saa 6 kamili wachawi wanaanza safari kwenda Vilingeni. Ngoja tuende kwenye elimu ya kuzimu kidogo. Wanasafiri wanakwenda Vilingeni. Kama kuna mtu aliwahi kuroga na nielewa ninachokizungumza hapa. Saa 6:30 ndio wanaripoti pale Kilingeni. Bwana sifiwe. Ila hawawezi kuanza kazi kwa sababu wanaelewa kuna saa 7. 7 ile ni namba ya Mungu. Hamna kazi ya kuzimu inatakiwa kufanyika saa 7. Kwa hiyo wakifika pale Kilingeni, kazi yao ni kutulia na kuanza kufunga makanisa yanayoomba majira hayo. Haleluya. Ikifika saa 8 kamili ni majira ambako kuzimu inakuwa inapokea ripoti yaliyotendeka duniani, alafu ni majira ambako kuzimu inakuwa inatoa maelekezo kinachokwenda kwanza kufanyika kesho huko duniani. Haleluya. Sasa yule mwombaji, wakati kuzimu iko inapeleka taarifa zake, inapeleka jina lake, inapeleka na picha yake, na pengine kuzimu mumibia na nguo, inaipeleka kuzimu, iko inatambulishwa, huyu yuko anaomba Baba, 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 katika jina la Yesu. Hata sasa jina langu haitamulikwa na kamera za kuzimu. Ninakataa, ninapinga kila maagano yaliyotamkwa juu yangu na kuzimu, nafuta yote kwa jina la Yesu. Wanaigusa tu kuzimu inaungua yote. Lakini kuna wengine vinapelekwa vya kwao, wao wamelala. Tena anaota anakutana mang'ombe yenye mapembe ya hivi. Saa 9 kamili unamaliza kwa kufunga shughuli zao. Wachawi wao wanamalizaga saa 10. Wanaanza kurudi. Mimi kwenye kuomba kwangu wasiachagi kufunga anga. Mliwahi kusikia kwamba kuna mchawi ameshindwa kupaa? Ni kwa sababu tunakuwa tumeshafunga anga, hana pa kupita. Milango yote imeziba. Mnamkuta hapo hapo kesho asubuhi. Si kwa sababu dawa zake hazifanyi kazi. Anga limefungwa na mtakatifu mmoja wa Bwana. Jamani, amina. Yaani kuna raha kwenye kuomba. Ni vile tu hamjaanza kuomba. Ukianza kuomba hautaogopa bundi. Ukianza kuomba hautaogopa mtu anayekusengenya. Zamani nikiwa mchanga, mtu angenena neno baya, nilikuwa nateseka, naumia. Lakini siku moja nikasema neno likasema, Mungu atakapoona mabaya yanakujia, atayaondoa yale mabaya, atawatupia wale wote wanaokunena mabaya. Nasema wow, kumbe nimepata watu wa kunisaidia kubeba mizigo yangu. Kwa hiyo hata leo nisengenye uje uone kitakachokutokea. Kwa hiyo mtu atakinisengenya hata siumii wala sishangai. Nasema wow, kumbe nimepata kapu jingine la kupokelea mabaya yote. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tukawa waombaji. Maombi mengine ya majibu ni yale maombi ya mchana wa manane. Mchana wa manane ni ile kuanzia saa 6:30 mpaka saa 9. Stari ni ile ile. Kuzimu inafanya usiku na mchana. Haleluya.
Sitaki niende sana kule, nataka tupelekane ni nini tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Point namba 4, maisha ya mfungo. Haleluya. Kama mchungaji alikuwa anawaambia kufunga, mnahisi amevitunga yeye, na mimi navisema mniue. Amen. Nishawaambia hiyo ndio injili inayohubiri mimi. Kama uitaki, mimi naipenda mwenyewe, na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Haleluya. Mkristo wa kweli lazima ufunge na kuomba. Kuna vitu utaweza kuvishinda, kuna vitu utaweza kuvitawala, kuna mamlaka ya rohoni utaweza kuwa nayo pasipo kuishi maisha ya mfungo. Si nataka uwe mwombaji wa viwango vya juu. Haleluya. Ukishaokoka lazima ujilazimishe, ujidhabihu, ujitoe kuishi maisha ya vifungo. Useme leo sitakula, sitakunywa kwa ajili ya Kristo. Sasa unakula kila siku kweli? Tarehe 1 hadi tarehe 30 Januari hadi Desemba, una raha gani wewe? Nenda mbele za Bwana, funga na kuomba, mwambie Bwana, nina ombi hili moja. Mungu, fungua mlango, jumba la Bwana likamilike. Omba hata hilo tu. Na niwape siri ya ninyi kubarikiwa. Ombea wengine, ombea vitu vya wengine. Biblia inasema shughulika na mambo yangu nami nitashughulika na ya kwako. Watendee wenzako kama unavyotamani na wewe kutendewa. Kadiri ulivyomwombea mwenzio au watu wengine, ndivyo Mungu atainua na watu wengine nao wataomba kwa ajili yako. Utashangaa kuna mtu mmoja naomba, mbariki mama fulani, angalia anavyoteseka. Watu wanafunga na kuomba kwa ajili yako. Kumbe kuna mtu mmoja ulimwombea. Jamani, amina. Haleluya. Wangapi wamewahi kufunga wiki moja, siku 7? Naona mkono mmoja. Na mbinguni watakuwa wachache hivyo. Jamani, amina. Wangapi wamewahi kufunga mwezi mzima? Mmoja yule yule. Oh, waitwao ni wengi, wateule ni mmoja. Bwana sifiwe. Wangapi wamewahi kufunga miezi 6? Ha. Sasa utakosa kwenda kununua vitambaa vya Mwamposa. Sasa unaishije bila nguvu ya kiroho? Na nguvu ya kiroho inapatikana kwenye kufunga. Unaishije wewe? Ndipo utambue Mungu anakuwazia mema na anakupenda. Kufunga ufunge, lakini bado uko hai na baraka ziko juu zinakufuata. Sasa niambie, kama ungelikuwa unafunga kuanzia leo, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, nendeni mkaanze kufunga tena. Mkifunga msishinde njaa tu, mfunge na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji, watangazie mifungo hawa tena, imwage kama mvua, ni kwa ajili ya maisha yao. Haleluya. Wakikimbia kanisa kwa sababu ya mifungo, acha waondoke. Mungu ataleta wanaofunga. Jamani, amina. Kwa nini mnataka muite wingu la Roho Mtakatifu ili mambo yatokee katika udhihirisho ulio mkuu? Tusikubali kulea upagani, tusikubali kujihurumia, tusikubali kuishi maisha ya raha. Hatuna raha hapa duniani, tuko nyakati za mwisho, mambo ni magumu. Tukubali kuvaa mkanda kwa ajili ya Kristo. Yesu anasema naye nitaka ajitwike msalaba, ajikane, ndipo anifuate. Tumoja soma kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 hadi wa 22. Tujiwekee utaratibu wa kufunga kila wakati. Unaweza kujiwekea utaratibu wa kufunga kila wiki mara moja moja, au unafunga siku 3 au siku 4, pengine masaa 12 au kavu kabisa. Ndivyo miamba ya imani inavyopatikana kwa njia ya kufunga. Amen. Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 hadi wa 22.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ndio.
Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka.
Ndio. Ndio. Hata ukishia hapo, kuna mambo hayawezi kutoka mpaka kwa kufunga na kuomba.
Tatizo lilo nalo halijaondoka ni kwa sababu hujafunga na kuomba. Mume wako hajaokoka ni kwa sababu hujaamua kuingia mzigoni kufunga na kuomba kwa ajili yake. Mke wako hajabadilika, bado ni yule mwanamke mwenye wanaume ndani mwake. Hivi ninapozungumza mwanamke mwenye wanaume ndani mwake, unanielewa? Yaani mwanamke ila ndani mwake ni dume. Anafoka, anaongea kibesi, mume anamwambia haeleweki. Jamani, kama ulikubali kuolewa, mume akikwambia funga kitenge hiki na alikinunua yeye, funga. Sasa kwa nini uliolewa? Wamama waleo wanaambia funga kitenge, mimi nataka mke anayejifunga kitenge. Kenye kanataka kuvaa gauni katembee kama utamkasirisha baba wa watu akuchukie. Pengine yeye anapenda wanaojifunga vitenge, wewe hutaki. Sasa kwa nini uliolewa pale? Rudi kwenu sasa. Jamani, amina. Huo ni wanaume ndani. Unakuwa na mwanamke mwanaharakati. Unakuwa na mwanamke ndani mwanaharakati. Anadai haki zake. Haleluya. Lakini kizazi cha leo kimezalisha na wanaume wenye wanawake ndani mwao. Hamjasikia wanaume wanaotaka kuolewa? Hamjawasikia? Wanaume wale wanataka kuolewa nao waitwe wake wa fulani. Niko naangalia kwenye mtandao siku moja, ni baba lizima kabisa na ndevu, nasema mume wangu amesema. Niliogopa, nikasema tushafika mwisho. Yesu yuko njiani anafika. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufike hatua mama kwenye ule mji utengeneze mazingira rafiki. Sijui kwa nini nataka kusikia kuzungumza habari ya ndoa. Kizazi cha leo kimeharibika. Kizazi cha leo kifai. Unajua kwa nini makanisani wanaume ni wachache na wanawake ni wengi? Unajua ni kwa nini? Wewe unakuwaje mwanamke miaka zaidi ya 5 mume wako hajaokoka na umeokoka kwa miaka 5? Mume wako ameshindwa kuona thamani ya wokovu ulionao. Ndiyo maana yake. Lakini kama ungelimuonesha thamani ya wokovu ulionao, kesho kutwa mnakuja wote. Anakuambia mke wangu nipeleke huko na kuabudia. Huyo mchungaji nimuona hata nipelekee na sadaka. Maana hili tatizo langu naona amelinyanyua vizuri. Si ndio? Haleluya. Kwa hiyo maisha haya tunahitaji tutembee katika agano la Mungu, katika kusali na kufunga. Point namba 5, ukimaliza kuitwa na Mungu, anza kuishi maisha ya ibada. Maisha ya ibada. Mtu anayemwabudu Bwana, kama ibada inaanza saa 2, anafika saa 1. Lakini kizazi cha leo, ibada ikianza saa 2 anafika saa 3. Huyu hajaja kuabudu, amekuja kuwakilisha, kuonesha kwamba na yeye alikuwepo kanisani. Anakuja na majasho yake, anakimbia kimbia, watu walishasifu, watu walishajitakasa, anafika haleluya, sifa Bwana. Yaani hata anayemsifu hamjui. Lakini anayekuja kwa ajili ya ibada, kama ibada inaanza saa 2, inabidi afike lisali moja kabla, ajiweke wakfu. Kujiweka wakfu kule kuna kusaidia kukutenga na mateso na serika zilizoko kule duniani. Unafuta kwanza na unaiandaa akili kwa ajili ya kumwona Mungu. Mimi naangaliaga Samia akiwa anataka kuja Nyakanazi hapa. Kama anasema nafika saa 4 za asubuhi, watu wanafika hapa saa 12 ya jana yake. Wanalala hapa, wanakanyaga ngoma, unakuta miguu inataka kupasuka. Wamemsubiri nani? Samia, rais wa Tanzania. Lakini Mungu ambaye ameandaliwa kukutana naye saa 2 ibada, unafika saa 3. Yaani Mungu anakutangulia, si ndio? Yeye ndo anakupokea. Ndio maana yake. Sasa tafakari, unamheshimu Mungu? Sikiliza watumishi wa Mungu, ziko madhabahu 3. Nataka nikufundishe madhabahu uelewe mahali ibada zinafanyika. Madhabahu ya kwanza ni Mungu mwenyewe, kwa maana yeye ndiye Alfa na Omega. Linapotajwa jina la Mungu lazima usikie kutetemeka, kwa sababu imetajwa mamlaka iliyogusa. Jamani, amina.
Madhabahu ya pili ni lile jengo ambako kama hili hapa panainuliwa, inafanyika kuwa maskani ya Mungu, inaitwa madhabahu katika jengo, mahali pa kutaniko la watu wote. Hiyo ninaitwa madhabahu namba 2. Na madhabahu ya tatu ni wewe na mimi, madhabahu inayotembea. Biblia inasema hamkujua ninyi ya kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu ndani mwenu, ni mahali sahihi ambapo Kristo Yesu anakaa, Roho Mtakatifu anakaa, na Mungu wa mbinguni ambaye amekuumba kwa mfano wake ndipo ameweka maskani yake. Sasa kwa kuwa wewe ni madhabahu, mahali pa madhabahu lazima ikae ibada. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu atukumbuke. Ukiona mtu ameipenda sana dunia, amependa kujipanga sana, amependa mambo ya anasa na dunia, huyo kumpenda Mungu ndani mwake hakupo. Ni lazima ukubali kuacha vyote, ni kwa ajili ya Kristo. Jamani, amina. Hapo naanza kuambiwa hiyo ni injili ya kishamba. Hiyo mimi ndio yenyewe. Tena ya vijijini huko ndani ya Muleba. Haleluya. Hela inahitajika kwa kazi maalum. Mungu anapoleta pesa kwenye mikono yako si kwa bahati mbaya. Anajua kupitia wewe iko huduma, na hiyo huduma inahitaji fedha. Unahitaji tumafuta kujipaka uende kuhubiri injili. Wewe unaenda kuichezea, unaiunguza siku moja. Anyway, mimi sijaja kusemea ibada. Nimekuja kuzungumza juu ambavyo natakiwa kukaa katika mkao wa ibada. Muda wote ni ibada. Akili yako imwaze Mungu. Ufike hatua ujikatae. Kuna kipindi nilikuwa na maombi ya siku 14. Mungu akaniagiza niwe na maombi ya kujikataa. Niliona vitu vya ajabu sana. Nilimaliza wiki 2. Nilikuwa siogi. Nilikuwa sichani nywele, sivai viatu, sipigi na mswaki. Unajua mambo ya kujikataa? Yaani nikamwambia Bwana, mimi sina thamani yoyote, nataka nikuone Bwana. Baada ya siku 14 Bwana alishusha urejesho wa ajabu. Nikaelewa kumbe kama tukiondoa thamani zetu kuzipa kipaumbele, kama tukiondoa uzuri wetu kuupa kipaumbele, tukamwambia Bwana kwetu wewe ndiye kipaumbele, Mungu atatuona wa thamani. Yote atakayoomba Bwana atatokea. Haleluya. Ninajua nimewakwaza, lakini Roho wa Bwana akusemeshe. Haleluya. Mpe Mungu kipaumbele namba moja. Hata ukienda kujilemba namna gani, baada ya wiki vimeisha, unatakiwa kurudi tena. Lakini ukiomba utakatifu kisha ingia ukautunza, huo utakatifu hauondoki. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mimi sio mchungaji wenu. Msije mkaondoka kanisani kwa sababu ya hili. Mchungaji wenu yupo, mkae naye. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ibada ni kila siku. Zile siku za ibada, Jumatano au siku iliyopangwa mahali hapa. Tuna ibada siku gani mahali hapa? Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Siku ya Jumanne uwepo katika nyumba ya Bwana. Siku ya Alhamisi uwepo katika nyumba ya Bwana. Na siku ya Jumapili uwepo katika nyumba ya Bwana. Hiyo inakutambulisha mbele za Bwana kwa sababu ya vitu vingapi? Vinne. Cha kwanza, Mungu anasema huyu ana unyenyekevu. Cha pili, huyu ameelewa kwamba mimi ndiye Bwana juu ya maisha yake. Cha tatu, Mungu atajua kabisa huyu anastahili nafasi ya kusemezana nami, kwa maana unakuja kuomba hekaluni. Lakini jambo la nne, Mungu anahesabu walio wake. Unapata kuingia katika orodha kamili kwamba hao wanipendao ndio walio wa kwangu. Mahali pa kukutana Mungu ni hekaluni pa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayo majumba, lakini yale majumba hayajainuliwa kuwa madhabahu ya kutaniko la watu wote isipokuwa hekaluni. Jamani, amina. Mkawaambie na wengine wote waje mahali hapa kumwabudu Bwana na Mungu aliye wa kweli. Point namba 6. Ukawe ni mtu wa kumtumikia Mungu. Katika nyumba ya Bwana lazima uwe na kazi ya kufanya. Kwa sababu umekubali wito, kwa sababu umekubali agano, Lazima ukubali kazi ya kufanya katika nyumba ya Israeli, ijulikane upo kwa faida ipi. Kama huwezi kuomba basi shauri. Kama huwezi kushauri basi hubiri Injili. Kama vyote huviwezi, usishindwe hata kufagia kanisa. Haleluya. Kizazi cha leo tuna washirika wanataka wakute na vitu vishapanguswa, afike anakaa na kunja nne pa tena anakuja amechelewa. Jamani, amina. Alafu ibada ikiendelea ni wa kwanza kulalamika tu, umechelewa bwana, amalize bwana, anataka kuondoka. Umechelewa, ulikuwa wapi na unataka kuwahi kwenda wapi? Wewe umeitwa kanisani kwa ajili ya nini? Jamani, amina. Mungu amenituma kulitengeneza kanisa. Haleluya. Uko ndani ya nyumba ya Bwana kwa faida ipi? Kuja kuimba kwaya, kuja kucheza sifa, kuja kutoa sadaka, waone nguo uliovaa, si ndio? Kazi yako ni ipi katika nyumba ya Bwana? Biblia inasema ndani mwa nyumba ya Bwana kuna vyombo vingine ni vya miti, kuna vyombo vingine ni vya dhahabu, kuna vyombo vingine ni vya chuma. Wewe ni chombo cha namna gani katika nyumba ya Bwana? Mungu ametoa huduma tano. Wengine wakaitwa kuwa mitume, wengine wakaitwa kuwa manabii, wengine wakaitwa kuwa walimu wa neno la Mungu, wengine wakaitwa kuwa wainjilisti, wengine wakaitwa kuwa wachungaji. Wewe umeitwa kwenye huduma ipi? Kama huduma yako hujaitambua, njoo semezane na mchungaji. Biblia inasema mchungaji wajua kondoo wake hata kwa majina. Kwa hiyo hapo ulipo anakujua, anasema huyu huduma yake ni hii. Na ndani ya nyumba ya Mungu hakunaga huduma ya umbea. Hiyo haipo. Kama una huduma hiyo, hiyo haitufai. Yesu atusaidie. Huduma tulizo nazo ni hizo tano: utume, unabii, ualimu, uinjilisti na uchungaji. Kama sio mchungaji, basi wewe ni mwinjilisti. Sasa kazi yako ya uinjilisti iko wapi? Kikundi cha wainjilisti kazi yenu ni nini? Kikundi cha wana maombi kazi yenu ni nini? Lazima kila mtu uonekane ni wapi ulipo. Mchungaji anaita watu wa maombezi, utokei. Anaita watu kwenda kuhubiri injili mtaani, utokei. Unaogopa. Unajua kwa nini unaogopa? Unajua maisha unayoyaishi kule, wanayoyashuhudia watu, wewe mwenyewe unaona kabisa wewe ni tatizo. Mhubiri mmoja akasema, wengine leo wanaenda kutafuta kilichopotea wakati na wao wenyewe ni waliopotea. Anaenda kuungana kwa waliopotea kutafuta aliyepotea, kumbe anayetafutwa ni yeye. Jamani, atusaidie, Mungu atusaidie. Haleluya. Inawezekana tunapanga twende kutafuta aliyepotea, kumbe anayetafuta tuko naye hapa na ambaye ni wewe. Yesu atuzunguke. Kwa tunahitaji tusimame katika kusudi la Mungu, na kitakachotufanya tusimame katika kusudi la Mungu ni ule utumishi tulio nao. Kumaanisha kwamba umepatikana ni kwa sababu kuna kazi unafanya. Usiwe mzigo kwa kanisa. Kwenye kuchangia fedha una, na kwenye kuhubiri huwezi kwenda. Yaani eti mchungaji ukimpa ngoma mshirika hawezi kuibeba kichwani. Kuna mabinti hawajaolewa. Ninyi hamjawa na majukumu, nendeni mkahubiri Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Binti, beba sipika ndogo, beba ngoma, nenda hapo stendi, waambie Yesu anaokoa. Kama mtaki njoo mnipige, Yesu anawapenda. Haleluya! Watu wataokoka kupitia wewe. Unaogopa nini? Biblia inasema usione haya Injili. Haleluya! Yaani kwenye Injili mimi ndiyo mahali ambapo nasema Bwana itumie nguvu yangu yote, Bwana itumie elimu yangu yote, Bwana tumia mali zangu zote, nitumie upendavyo. Sina kingine cha faida duniani zaidi ya kumleta mtu mmoja kwako Kristo akuabudu wewe na kutambua kwamba wewe ni baba yake. Kama ninyi mkielewa haya, mtanisaidia mambo makubwa mbinguni. Kama ninyi mkielewa haya, Mungu atanibariki zaidi. Msipoyaelewa haya, kwangu mimi ni hasara. Ilionekana nimekuja Nyakanazi kupoteza muda, lakini nawaombea kwa Bwana Mungu akawajuze haya. Mtumishi wa Mungu, naomba tuishie hapa leo ili kesho watu waende warudi wawahi mapema. Nina jambo lao la faida kesho ambalo natamani waende wakaalikane muda ukiwa bado upo. Kanisa nataka kuona limejaa hili.
Alika na wengine ambao sio washirika wa mahali hapa. Nina mzigo mkubwa na watu wa Nyakanazi, walau niache kitu cha faida kwa ajili yao. Katika hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tusimame tunapoenda kumuita Mungu jioni ya leo. Heri ni kuabudu kwa uwezo wako, heri ni kuabudu kwa uwezo wako. Imba heri, heri ni kuabudu kwa uwezo wako, heri ni kuabudu kwa uwezo wako, heri ni kuinue kwa uwezo wako wa ajabu, heri ni kuinue kwa uwezo wako. Imba heri, heri ni kuinue kwa uwezo wako wa ajabu, heri ni kuinue kwa uwezo wako. Tunaenda kuomba jioni ya leo. Mwambie Bwana, nataka niwe mtumishi wako. Mwambie Bwana, nataka kutembea na wewe. Mwambie Bwana, nataka nishike agano lako lisilobadilika wakati wote maisha yangu, nikawe faida katika nyumba yako Bwana. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye wa kweli na Baba wa baraka, mimi ni mwanao na ni mtumishi wako. Nimelisikia agano lako Bwana, umenikumbusha kwa mara nyingine wa kwamba unataka kutembea na wewe, nataka kutembea na yule, nataka kutembea pia na mimi. Baba, niko tayari nitembee na wewe tena. Inawezekana nilikuwa nimeshaacha agano, inawezekana nilikuwa nimeshatenda dhambi, inawezekana nilikuwa nimeshakukosea hata wakati mwingine bila kujua mwenyewe. Baba, nimetambua leo. Baba, nimeelewa leo, nimejua Bwana, upo wajibu wangu sijatimiza. Naomba unirejeze, naomba nguvu ya urejesho, naomba uniponye Bwana, unitengeneze kwa upya, nipe kibali, nipe nafasi nyingine, nirudishie nafasi yangu ya mzaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, tembea nami Bwana, kaa nami Jehova, usiniache Bwana, usinipungukie kwa lolote. Nahitaji msaada wako, nahitaji amani yako, nahitaji uwezesho wako, nahitaji kibali chako, nahitaji ulinzi wako. Ee Bwana Yesu, Mungu wa kweli, Baba uliye mtakatifu, Mungu wa viwango vya juu, mimi ni wako, sina pengine pa kwenda. Nimekukimbilia Baba yangu ili nisiaibike milele. Nimekukimbilia Jehova ili nisiaibike. Yesu nikumbuke, Yesu nipe nafasi nyingine, Yesu nipe kibali, Yesu nipe utumishi, Yesu nipe kukujua, Yesu nipe kukuelewa. Nahitaji uwezo wako, nahitaji amani yako, nahitaji rehema zako. Yesu nikumbuke tena, nipe utumishi katika nyumba yako, nipe kazi, nipe kazi. Ni tayari Bwana, nitume popote kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa ajili ya kazi ya msalaba. Baba, naalika uwepo wako, nivalishe damu ya Yesu, nifunike damu ya Yesu katika uwezesho wako, katikati ya uwepo wako, katikati ya wingu lako la haki. Baba, tokeza muujiza, Baba, tokeza neema, Baba, tokeza baraka, Baba, tokeza ushindi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe, Mungu nipendaye, Mungu uliyenipa nafasi, Mungu uliyenikumbuka hata leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wa Bwana uko mahali hapa, wabariki watoto wako wa taifa la Nyakanazi, wape utumishi, wape nguvu mpya, wape kibali kipya, wainue kwa viwango vikubwa, kila mmoja kutumikie katika miaka 13, miaka ya uamsho, wakuone Bwana ukishuka na nguvu zako, ukitenda makubwa kwao, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana simama kila mmoja, Roho wa Bwana gusa kila nafsi, gusa.
Kila roho iliyo hai wakuone wewe pekee, wauone utukufu wako, waione majibu yatokayo kwako, waione neema itokayo kwako. Gusa maisha yao, wabariki wa kike, wabariki wa kiume, bariki kila mmoja kwa jina la Yesu. Bariki uzao wao, bariki huduma zao, ibariki madhabahu hii, ibariki kanisa hili na maono walionayo Bwana ukayakuze, Bwana ukayapanue, Bwana ukayabariki. Bariki mchungaji wa mahali hapa, bariki mama mchungaji, bariki familia ya mchungaji, bariki huduma yake, vipawa na karama, uweza utokao kwako ukamzukie kwa ajili ya kuiongoza kanisa, kwa ajili ya kuinua madhabahu, kwa ajili ya kuinua Mungu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana ukiwa juu yangu, nami natamka baraka za mbinguni zikatokee katika kanisa hili, kila atakayeokoka mahali hapa akapate kubarikiwa, akapate kufunguliwa, akapate kupona, akapate kuinuliwa kwa jina la Yesu. Baraka za rohoni, baraka za mwilini, zenye utakatifu Bwana zikawazukie watoto wako mahali hapa. Tazama, wanapaza sauti zao, wanakulilia Mungu, na wainua mbele ya kiti chako cha enzi, mbele za madhabahu yako Bwana. Baba, sikia kuomba kwao, sikia sala zao, sikia na dua zao, sikia kuomboleza kwao kwa jina la Yesu. Omba, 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 usinyamaze kimya, ni wakati wa kuomba. Omba, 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 mbingu zimefunguka, mbingu zinasikia ya kwamba uko unaomba. Omba kwa lugha yako, omba kwa imani, omba kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko mahali hapa, wingu la Bwana likuzukie, nguvu ya Bwana ikusemeshe, Bwana kutokee, Bwana kutokee, Bwana kutengeneze, Bwana kupe utumishi mpya, Bwana kupe nguvu mpya na agano la milele kwa jina la Yesu. Wakati Yesu anapokuja, atakaposhuka akalinyakuwe na kanisa hili na wote walio mahali hapa katika kwa mawinguni, kwa jina la Yesu. Bwana, watoto wako wanakuita, watoto wako wanakusemesha, watoto wako wanagusa moyo wako, wanaligusa pindo lako kama yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12 alipoligusa pindo lako alipokea uzima. Pokea uzima, pokea nguvu, pokea kibali, pokea kufunguliwa, pokea uweza Bwana, pokea ushindi. Ninakungamanisha na mbingu za Bwana, ninakungamanisha na madhabahu ya mahali hapa kwa jina la Yesu. Kusudi la Bwana likatimie leo katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukakuzukia sasa, mkono wa Bwana ukakusemesha hata leo kwa jina la Yesu. Pokea mguso wa Bwana, pokea mguso wa Bwana, pokea mguso wa Bwana, pokea ajenda ya mbinguni, pokea ajenda ya mbinguni kwa jina la Yesu, ukaitumikie, ukaishi kwayo. Mungu anakutaka ulivyo, Mungu anakuinua ulivyo, anayajua madhaifu yako, anajua ukengeufu wako, lakini Bwana anakuwazia mambo mema. Ndiyo maana leo tunakupa nafasi katika ulimwengu wa roho, ukamsemeshe Bwana katikati ya pendo lake, katikati ya mapenzi yake, katikati ya uwepo wa Bwana, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Roho Bwana yuko mahali hapa. Roho Mungu anaongezeka, nguvu ya Bwana ongezeka. Makerubi na maserafi wako mahali hapa, wamefungua ajenda, wanakusubiri wewe. Hata sasa bado hujaomba, mulilie Bwana, mulilie Bwana katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana wenye uwezo.
Katika jina la Yesu.